Walimu wa shule za upili wameanza mgomo wao wa kitaifa baada ya serikali kukosa kushughulikia matakwa yao. Mgomo huo ukiathiri masomo katika shule za umma kote nchini siku ya kwanza ya masomo ya muhula wa tatu. Serikali sasa inawataka waalimu waliofanya maandamano sehemu nyingi nchini kusitisha mgomo wao na kufanya mazungumzo. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Anze mgomo wetu rasmi leo. Mungu tupa afya njema.
Mgomo wa walimu wa shule za upili na taasisi za masomo KUPPET ulianza tu ilipotimia usiku wa manane. Walimu wakiwa na sare za muungano walimwagika barabarani kutetea haki zao. Kutoka Busia hadi Baringo, Machakos hadi Meru, walimu wa KUPPET kutoka pembe nyingi za Kenya hawakufika madarasani. Katika baadhi ya matukio walijitokeza si kufundisha bali kuhakikisha kwamba hakuna mafunzo yatakayoendelea.
To assure the teachers present that our strike is fully and legally protected.
Turudi shuleni mpaka hayo ambayo tume demand yaweze kushughulikiwa yote. Tena kwa wazazi, tunaambia wazazi wakae na watoto wao nyumbani, hapo ndipo ambapo wako salama.
Mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025, kupandishwa vyeo kwa walimu, kuajiriwa kwa walimu wa sekondari msingi na kurejelea bima yao ya matibabu ni miongoni mwa malalamiko mengine. Serikali hata hivyo inasema walimu hawapaswi kuwa mtaani kwa sababu ya masuala hayo.
We have done our part of the bargain as government, and we are asking our colleagues in KUPPET, and I thank our colleagues in our primary sector for appreciating the fact that when this is time.
These are discussions that you deal with your employer. You don't go on strike so that you can get promoted. You discuss on how the promotion needs to happen among your members. Issues relating, for example, to the 46,000 interns. These are outside their union. They are not even members of their union.
Wizara ya Elimu ikitoa wito kwa walimu wanaogoma kufikiria upya hatua yao shule zinapotarajiwa kuanza masomo ya muhula wa tatu.
I therefore call upon the Union of Post-Primary Education Teachers, KUPPET, to review their stance and to call off their strike. The government has demonstrated goodwill and readiness to address all the issues raised by them.
Walimu kwa upande mwingine wanasisitiza kuwa wanataka serikali iwasikilize na kutimiza ahadi zao kabla ya wao kurudi darasani. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.